إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Ijumaa ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutawakumbusha Waislamu miongoni mwa itikad za ahli sunna wal jamaa au itikadi ya Kiislamu ni kukiri ubora wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wao ni watu bora, kwa kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni moja katika viumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuitakidi jambo hilo pia ni miongoni mwa dini ya Kiislamu, na yeyote yule ambaye hatoitakidi hivyo na akenda kinyume katika hilo, basi mtu huyo amekosa misingi muhimu katika ile misingi ya Kiislamu. Shahada yako ya kukiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kukiri kwamba yeye ni mtume wa haki na ni wa kweli, itakuwa haina maana yoyote ikiwa huto itakidi kwamba masahaba wa Mtume Muhammad wao ndio viumbe bora, na sisi tunaitakikana tuitakidi hilo. Watukufu wa Islam, vitabu vya Kiislamu mbalimbali vimeandika fadhaila zao na shamaili zao, kadhalika fil kitabi wa sunna, kwenye kitabu na sunna pia kimeeleza ubora wao, utukufu wao na bishara zao, na maneno salaf, kalamu salaf kathir akthar min an tahsara wa ashhar min an tudhkara.
Vimeenea katika vitabu vya salaf maneno yao na vitabu vya Kiislamu maliatun, vimejaa bikutubin fadhailihim, kwa kuandika ubora wao na utukufu wao. Huo ni utangulizi wa kwanza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia ameeleza kwenye kitabu chake ubora wa watu hawa kwa kusema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir anaeleza yukhbiru ta'ala an Muhammad annahu Rasulullah haqqan bila shakka wala raib. Anatupa habari Allah subhanahu wa ta'ala kwa Muhammad ni mjumbe wake wa haki na hakuna shaka wala raib, na hakuna shaka ndani yake. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'un bainahum. Na hii ni sifa ya waumini, wa hadhihi sifatu almu'minin, na wale ambao wako pamoja na yeye, ashaddu 'ala al-kuffar, ni wakali zaidi kwa makafiri, ruhamaun bainahum, wao kwa wao wanaoneana huruma. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wao ni wakali kwa makafiri, ashiddau ala al-kuffar ruhamaun bainahum, ni wakali kwa makafiri lakini wao kwa wao wanaoneana huruma. Rahiman barran bi akhbarin, ni watu wema lakini ni wakali. Abusan fi wajhi al-kafir, lakini ni wasusuavu katika nyuso za makafiri. Dhahukan bashushan, ni wenye kucheka, ni wenye bashasha kwa katika nyuso za waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'an akasema, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, utawaona wao wanarukui pamoja, wanasujudi pamoja, lakini wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Kwa Allah tabarak wa ta'ala amewasifia maswahaba bikathrati al-amal, kwamba wanafanya matendo mengi sana mazuri, kwa sababu ukisoma aya hiyo utaona kwamba Allah tabarak wa taala alipowasifia kwamba wao wana huruma, wanahurumiana baina yao, kisha akasema tarahum, utawaona wao ruk'an, ni wenye kurukui sana, sujadan, ni wenye kusujudi sana, yabtaghuna fadlan min Allah, lakini hawajionyeshi kwa watu, la bali wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waridhiwana, na radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah tabarak wa ta'ala amewasifu masahaba wa mtume bikathrati al-amal wa kathrati as-salah, na wanaswali sana, wa hiya khairu al-a'mal, na kuswali sana ni bora kabisa ya matendo. Kadhalika amewasifu kwamba wana ikhlas na wanatafuta fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Anasema Al-Mujahid rahimallahu ta'ala na wengineo katika salaf, simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona wao alama zao wao zipo katika alama zao wao ziko katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Maulama wanasema ni al-khushu' wal-khudu', utawaona zile sura zao zina neema kwa sababu ya kunyenyekevu pamoja na khushu', kunyenyekea na tawadhu, ta'dhim. Ukiwaona zile sura zao hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao Allah tabarak wa taala amewasifia kwenye Qur'an, Muhammadun Rasulullah Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'un bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu zurra liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihat minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Watukufu wa Islam, mfano wa watu hao umetajwa vile vile katika Taurat na katika Injili kwamba kuna viumbe bora, viumbe watakatifu, viumbe wako hivi wa bora, wamesifiwa katika Injili na Taurat. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Allah tabarak wa taala akasema, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat, hakika Allah amewaahidi wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema, wao ujira uliokuwa kubwa, ajran adhima, maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na thawabu zilizokuwa kubwa. Watukufu wa Islam, habari za masahaba ni ndefu na zinahitaji kituo baada ya kituo kuwafahamisha Waislamu umuhimu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Watukufu Islam, tumeona kwamba katika hutuba yetu ya kwanza kwamba masahaba ni viumbe ambao wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio sifa tu peke yake, bali Allah tabarak wa taala ameahidi kuwasamehe wao, lakini pia akaahidi Allah kwamba atawaingiza katika pepo yake. Kwa hiyo ni lazima uelewe vitu viwili hapa, kwamba kuna msamaha labda kwa makosa ambayo wameyafanya kama wanadamu. Allah kashatoa tazkia kwamba hawa mimi nimewasamehe. Lakini la pili, amewaahidi kwamba wao atawaingiza peponi. Mpaka hapo kwa ahli sunna na muislamu wa kawaida watafuta kitu gani zaidi ya hapo? Ikiwa mtu kasamehewa na Allah, Allah yeye ndiyo mwenye pepo, yeye ndiyo mwenye moto, yeye ndiyo mwenye ulimwengu, yeye ndiyo mwenye walimwengu. Ikiwa amewasamehe viumbe hawa ambao wameingia wengine katika makosa ya kibinadamu, kuna waliopatikana wamezini, kuna waliopatikana waliokatwa mikono, kuna katika wao walioambiana maneno machafu, lakini Allah tabaraka wa taala amesema amewapa msamaha na atawaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni itikadi kwa kila Muislamu, atakikana aitakidi hivi. Ikiwa ukuitakidi hivi, wewe Uislamu wako una mashaka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wale ambao hasa wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile Ibadhia, maibadhi, kama vile Shia na baadhi ya makhawarij kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa Uislamu wao una mashaka, kwa sababu Qur'an imesema imewasamehe, Qur'an imesema itawaingiza peponi. Kwa nini wewe unawaingilia ingilia na kuwasema sema vibaya? Mwenye pepo yake na moto wake, yeye kasema atawaingiza katika pepo ya Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, sisi jukumu letu ni kuitakidi hivyo, lakini sio jukumu letu kuanza kusema kwamba fulani kachukua shamba la mtu fulani baada ya kumpa mwenyewe kalimiliki yeye. Sio jukumu letu. Jukumu letu sisi kuwafuata wao kwa wema na kuwasema vizuri. Allah tabarak wa taala amesema kwenye kitabu chake kitakatifu, as-sabiq was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. Allah tabarak wa taala anasema katika sura at-Tauba aya 100, was-sabiqun, na wale waliotangulia, al-awwalun, wa mwanzo, min al-muhajirin. Sio kasema wale watangulia wakina nani? Allah tabarak wa taala amesema min al-muhajirin, miongoni au katika muhajirin, wal ansar, na ansar. Masahaba ima watakuwa ni muhajirin, ima itakuwa ni ansar. Muhajirin ni wale ambao waliotoka pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumfuata Madina, na ansari ni wale ambao waliwapokea wale wageni wao. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watawafuata wao kwa wema. Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan, wanafanya ibada hizo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah naye akathibitisha katika aya 100 akasema kwamba walladhina tabauhum, na wale ambao wanaofuata masahaba biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Na isitoshe hivyo tu, Allah akapigilia msumari kwa kusema wa a'adda lahum jannat, na tukawaandalia wao pepo, tajri tahtaha al-anhar, pepo ambayo chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kubwa. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala, mmeona kuna fakra amezielezea kwamba waliopita wa mwanzo, waliotangulia wa mwanzo. Tena Allah tabarak wa taala akasema waliotangulia wa mwanzo, lakini wale wanaofuata masahaba alisema walladhina tabauhum biihsan, wale ambao watawafuata wao kwa wema. Lakini wale wa mwanzo hawakutajwa wema, wameambiwa tu kwamba waliotangulia wa mwanzo hao ni peponi, lakini nyinyi mliokuja nyuma sasa ni nyinyi, ni lazima muwafuate wao kwa wema, ni lazima tuwafuate wao kwa wema. Ibn Kathiri anasema maneno mazuri lakini marefu, maneno mazuri amesema, waqad akhbara Allahu al-azim annahu qad radiya 'ani sabiqin, hakika Allah ametupa habari mkubwa kwa kwamba yeye amewaridhia waliotangulia, al-awwalina wa mwanzo, min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamefuata wao kwa wema. Faya waila man abghadahum, ole wao wenye kuwachukia wao, au sabbahum, au akawatukana wao, au abghadha au sabba ba'dahum, au akawatukana baadhi yao. Wala siyama khasa khasa sayyida sahabati baada rasulillah, bwana wa masahaba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa khairahum, na mbora wao, wa afdalahum, na mbora wao, yani as-siddiqa al-akbara wal khalifata al-a'zama Aba Bakar bin Abi Quhafa, khasa khasa as-Siddiq ambaye ni mkubwa na ni khalifa mkubwa ambaye ni Aba Bakar bin Abi Quhafa radiyallahu ta'ala anhu. Fa inna ta'ifata al-makhdhula, hakika kuna kikundi chenye kudhalilishwa, min ar-rafidha, miongoni mwa rafidha ashia, yuaduna afdal as-sahaba, wanaowafanyia uadui bora masahaba, wayubghidhunahum, na wanawachukia wao, wayusabbunahum, na wanatukana wao, iyadha billah min dhalik. Kisha akasema Ibn Kathir, wa hadha, na hili Yadullu ala anna uqulahum ma'qusa, inajulisha kwamba akili zao hawa zimegeuka. Wa qulubuhum mankusa, na nyoyo zao pia vile vile zimepinda. Fa aina haulai min al-iman bilquran, wako wapi watu hawa kuamini Quran? Pale idh yusabbuna man radiyallahu anhu, pale pindi wanapowatukana wale ambao Allah amewaridhia. Fa amma ahlu sunna fa innahum yataradhauna, hakika wa ahlu sunna, hakika wao wanawatafutia radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amman radhiya anhu, kwa wale ambao Allah amewaridhia. Wayusabbuna man sabba Allah wa rasuluhu, ahlu sunna wanawatukana wale wanawasema vibaya wale ambao Allah amewasema vibaya, na wanawapenda. Yuwaluna man yuwali Allah, na wanawafanyia mapenzi wale ambao wenye kuwafanya mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawafanyia uadui yule ambaye wanamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Muttabi'uhum muttabi'un, wao ahli sunna ni wenye kufuata. Watukufu wa Islam, jambo la kuwapenda masahaba ni jambo la dini. Hubbuhum dinun wa iman, kuwapenda masahaba ni dini tena na imani. Kwa yule ambaye hatuwapenda masahaba hana dini na wala hana imani. Na wale ambao watakuwa wafuata wao kwa wema pia ni kuwapenda watu hao, lakini sio kuishi kwa ajili ya chuki na bughdha. Haya mambo hayatakikani katika Uislamu. Na tunawafanyia muamala mzuri, kupendana kwa wale ambao watawapenda wao na wale ambao watakuwa wapenda masahaba na wale ambao watakuwa wameshikamana na mienendo ya masahaba, kuwapenda watu hao, lakini sio kuwachukia. Watukufu wa Islam, leo hii kuna baadhi ya watu wakitukana baba zao watachukua visu na mapanga kwa ajili ya kwenda kupigana, lakini masahaba wanatukanwa, wao wanaona kwamba wale ni sawa tu, sawa, hawana neno, pia wale ni Waislamu. Vipi wewe utasema Rafidha, Ashia, kwamba wale ni Waislamu wakati wanawatukana viumbe wakubwa ambao wametakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lao kama anatukanwa baba yako ungekubali wewe? Acha baba yako, kuna mtu mwingine akitukanwa yeye tu mori unampanda, asema nitamuonyesha, nitampiga, nitafanya hivi. Lakini kwa nini sahaba wa Mtume anatukanwa na wewe huna ghera yoyote, huna wivu, unaona kwamba wale ni Waislamu, mimi niko tayari kuswali nyuma yao, mimi niko tayari kuswali ibada. Mtu atasema hivi. Kadhalika leo hii kuna makongamano ya makurafi mengi mengi yanafanyika, haswa hasa yanaandaliwa na BAKWATA. BAKWATA watawamsema Wahabi, asema hawa ni mawahabi, tupambaneni na mawahabi, lakini wamekusanyika na mashia ambao wanawapenda, wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakati mwingine mufti amekaa pale mbele na yeye ndo anasema maneno haya. Wewe si mufti wa Uislamu, kwa nini unawabagua Waislamu na unawaita mashia na kusema hawa ni mawahabi? Uwahabi wetu sisi ni kitu gani? Ni kwa sababu tunasema kwamba masahaba wa Mtume ni watu bora. Watukufu wa Uislamu, haya ni mambo ya kuyaangalia sana. Kwa wiki hii tunao katika hutuba zetu hizi, na tutakuwa nao hatua kwa hatua kuonyesha mpaka pang'ae kwamba hawa masahaba wa Mtume ni bora, na yeyote yule ambaye hatawafuata masahaba wa Mtume ukafiri kwake ni karibu zaidi kuliko imani. Na ndiyo maana sisi hatuswali katika misikiti ya Kishia, wala Muislamu mwenye kujitambua hawezi kuswali ibada, kwa sababu hawa wanamtukana Uthman bin Affan, wanamtukana Ali bin Abi Talib. Kwa nini wewe unajikomba komba nao? Angalia dini yako, usichezee dini yako. Watukufu wa Islam, kwa kuwa muda umeenda, lakini nitataja akwali nyingi kuhusiana na ukafiri wa watu ambao wanaotukana masahaba, na nitataja aya nyingi kuonyesha ubora wa masahaba na utukufu wao. Kwa sisi Waislamu tujipangeni na itikadi hii, tuiadhimishe na tuwaadhimishe masahaba wa mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Allah tabarak wa taala yeye mwenyewe kawaadhimisha na yeye mwenyewe kawaahidi pepo. Hakuna sahaba hata mmoja ambaye ataingia motoni. Wote Allah tabarak wa taala amewaahidi kwamba wao wataingia peponi. Kwa hiyo hamna haja kuwajadili, kuwachambua. Mwenye kufanya hivi basi ni mtu ambaye ni al-makhdhula, mtu huyo amedhalilishwa na sheria Allah subhanahu wa ta'ala.